Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa raundi ya kwanza, mchezo wa awali ambao utachezwa pale katika nchi ya Zambia, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos, ambapo Simba ataucheza mchezo huu tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, ambapo Simba Sports Club malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla kwenda kuwafahamu wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, kama ni mwanafamilia wa Simba na unaamini Simba Sports Club itakwenda kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katuambie kwa upande wako wewe unaifuatilia klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba wanakwenda kukutana na mabingwa wa Zambia Power Dynamos, timu ambayo walicheza nayo katika kilele kile cha siku ya Simba Day, ambapo Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana na klabu ambayo wanaifahamu, wanaijua na wanaifahamu, miongoni mwa klabu ambayo inafanya poa sana kutokea katika nchi ya Zambia. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos. Mchezaji wa kwanza wa Young Africa ambaye atakwenda kukosekana, mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni Aishi Manula. Golikipa huyu tunaona anauguza majeraha yake ambayo aliweza kuyapata katika wakati akiitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona golikipa huyu, kutokana na taarifa ambazo tumezipata ni kwamba ameanza mazoezi mepesi mepesi, lakini bado hajawa fiti kuweza kuaminiwa kusimama katika milingoti mitatu. Kwa hiyo Aishi Manula bado ataendelea kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ya nyama za paja ambayo aliyapata na kufanyiwa operation. Kwa hiyo tunaona golikipa huyu atakwenda kukosekana. Lakini mchezaji wa pili ni mepesi mepesi, lakini bado hajawa fiti kuweza kuaminiwa kusimama katika milingoti mitatu. Kwa hiyo Aishi Manula bado ataendelea kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ya nyama za paja ambayo aliyapata na kufanyiwa operation. Kwa hiyo tunaona golikipa huyu atakwenda kukosekana. Lakini mchezaji wa pili ni Kramo Aubin. Aubin Kramo miongoni mwa wachezaji ambao walianza kuingia katika mfumo wa kocha Robertinho, lakini mchezaji huyu ameweza kupata majeraha ya kutonesha goti lake katika mechi ya kirafiki ambayo Simba walicheza dhidi ya Ngome. Kwa hiyo mchezaji Aubin Kramo atakwenda kukosekana katika safari ambayo Simba watakwenda nchini Zambia. Kwa hiyo tunaona ni pigo zito, hususan amefunga ya Morocco Ayoub Lakred. Ayoub Lakred amesajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wakati dirisha la usajili la CAF lilikuwa tayari limefungwa, ambapo dirisha hilo lilifungwa tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Kwa hiyo tunaona tayari Simba walishawasilisha majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba golikipa huyu tunaona walimsajili tayari dirisha la CAF lilikuwa limefungwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka Simba ni kwamba golikipa huyu Ayoub Lakred atakosekana katika michezo hii. Hii ni kutokana na jina lake kutokuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na CAF kuitumikia Simba katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba wakifanikiwa kumtoa Power Dynamos katika hatua ya makundi, watapewa tena nafasi ya kupeleka majina ya wachezaji ambao watatumika katika michuano hiyo. Kwa hiyo huenda Ayoub Lakred jina lake likaorodheshwa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kutumika katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023-2024. Lakini katika hatua hii ya raundi ya kwanza hatoweza kusimama katika milingoti mitatu. Hakika hili ni pigo zito kwa sababu ukimwangalia golikipa Aishi Manula hatokuwepo, lakini Ali Salim Totoro ambaye alisimama katika kilele kile cha siku ya Simba Day dhidi ya Power Dynamos huenda akaaminiwa katika milingoti mitatu, sambamba na golikipa Hussein Abel na golikipa mwingine ni Ahmed Feruzi Teru, lakini Aishi Manula na golikipa Ayoub Lakred watakosekana katika mchezo huu wa raundi ya kwanza Simba dhidi ya Power Dynamos. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kukosekana kwa Aishi Manula na Ayoub Lakred katika milingoti mitatu. Kwa upande wako, je, Simba wamwamini Hussein Abeli ama Ali Salim Totoro? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.